Lakini naomba sana mpokee salamu za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye ndiye mlezi wa Scout katika mkoa wetu wa Songwe. In fact alipaswa kuwa yeye ndo aje hapa kufungua mkutano huu wa baraza la Scout mkoa wetu wa Songwe, lakini kwa sababu ya dharura basi nimekuja mimi kwa niaba yake. Ndugu wajumbe wa baraza la Scout mkoa wa Songwe, napenda kuwakaribisha sana katika ofisi ya mkuu wa mkoa, lakini nawakaribisha sana katika mkutano wenu huu muhimu sana kwa Scout mkoa wetu wa Songwe. Leo mna kikao muhimu cha kuthibitisha wajumbe wa bodi. Kikao cha kwanza na tambuana, nafikiri mtapata wasaa wa kuelezana majukumu mlionayo na mtapata wasaa pia wa kujipanga namna ya kuenenda katika eneo letu hili la Scout katika mkoa wetu wa Songwe. Nyinyi vijana wa Scout mnapaswa kuwa vijana wa kupigiwa mfano kwenye jamii. Wakati wanasema kwamba vijana wameharibika sana, vijana hawana maadili, vijana wanatukana, vijana wana nini, wanaingia kwenye makundi ya ajabu, sijui wana, yani wakati wanatoa wanasema vijana wako hivyo, lakini tunasema lakini tuna vijana wa Scout. Yaani mtu akiona kijana wa Scout ajue kwamba kijana wa Scout ni tofauti. Ifikie pahala hadi wazazi kule wanasema hivi wewe umejiunga na Scout, na wewe nenda kajiunge na Scout, kwa sababu tunajua product ya Scout kwamba mtu akiwa amepita kwenye Scout ameshiriki vizuri, anakuwa ni kijana ambaye ana maadili, kijana anayejitambua, kijana ambaye ana uwezo wa kusimamia jamii, kijana ambaye anaweza kuitetea nchi yake, kijana ambaye anaweza hajiingizi kwenye mambo ya ajabu ajabu na mambo ya hovyo. Kwenye risala yako Kamishna umeeleza mafanikio, na mimi kwa kweli niwapongeze sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Toka nimefika mashirikiano ni makubwa sana ya Scout. Popote pale nitakapoenda lazima nitawakuta kwenye mapokezi ya viongozi mbalimbali. Mnashirika vizuri sana kwenye Mwenge wa Uhuru, mnashiriki kwenye mambo mengi, uokoaji, mambo mengi sana mnashiriki. Na mimi niendelee kuambia viongozi wenzangu mlioko humu ndani, tuendelee kushirikiana na hawa vijana. Tutawatia moyo tukiwa tunawapa majukumu. Watakuwa hawaoni sababu ya kuwa kama hawatakuwa wakishirikishwa na kupewa majukumu ya kufanya. Kama jeshi la polisi una jambo lako, waambie tuanze na scout. Wanakamata, wanafanya. Kama kuna kaposho kidogo basi wanapata, kama hakuna basi wanajua kwamba hili ni jambo la kazi linaendelea. Hali kadhalika halmashauri, kama mna jambo basi vijana wapo ambao tayari wameshakuwa trained, vijana ambao wanaweza wakatusaidia kwenye maeneo mbalimbali, PCB, lakini hata wakina jamii, wakina Mwakitwange kule, una jambo lako pale kwenye habari yako, basi ukitaka vijana wa scout wapo. Kwa kila mmoja akiona hilo inaweza ikawatia moyo vijana wetu wa scout kuweza kunani. Kwa hiyo kwa kazi kubwa mnaoifanya mimi nawapongeza, lakini changamoto ndio zinazofanya tuwepo. Leo hii mkoa wa Songwe usingekuwa na changamoto, mimi nisingekuwa rasi. RPC usingekuwepo. Watu walikuwa wamekaa kwa amani kabisa, ni kuko shwari kabisa. RPC unafanya kazi gani? Hakuna kazi. Kwa sababu ya changamoto ndio maana tupo. Kwa hiyo mimi niwapongeze, na changamoto hizi ndio kwa sababu tupo, tutaendelea kushirikiana kwa pamoja kutatua changamoto zilizopo. Mmeomba ofisi, amesema tunaomba kupatiwa ofisi scout mkoa na wilaya ya Momba na Songwe. Momba yuko hapo mkurugenzi, wameomba ofisi, unaenda kalifanyie kazi, tafuta eneo wapatie, basi wawe na kaofisi hata kama ni kadogo, kawepo kanajulikana ka ofisi ka scout. Kwetu hapa mkoani nimeshamwambia kuna option mbili, nenda mkakague mkaangalie, basi tutapata hata kama ni kadogo mtatuvumilia hapo kwa kadogo. Kwa hiyo mtaenda, kuna option mbili, mtaenda kuzikagua pale muone, then tutawapatia hiyo moja. Lakini kupatiwa eneo la ardhi katika wilaya zote. Sasa wapangaji na wanaomilikisha kwenye ardhi kwenye mkoa na kwenye halmashauri sio rasmi, ni wakurugenzi. Mimi niwaombe mwende kwa wakurugenzi, waandikieni wakurugenzi, na kama kuna mkwamo mtatuambia kama mmekwama, kwa sababu hapo bado hamjafanya hatua ya kwenda kwa wahusika, siwezi kusema chochote. Kwa hiyo niwaombe mwende na mshirikiane na ofisi ya RIO ili muende mkatafute hayo maeneo, Na sijui ni maeneo ya ofisi, maeneo ya kufanya shughuli za uzalishaji. Okay. Na shughuli hizo za uzalishaji tayari kuna maeneo ya vijana. Nafikiri hapo kule kwenye maeneo yenu. Mnaweza mkachukua hayo maeneo mkawapa, kwa sababu ni sehemu ya vijana. Au scout ni sehemu ya vijana kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo fuatilieni kule kwenye, ziandikwe barua tuwapelekee ili kusudi waweze kuwapelekea kuwapa hayo maeneo ili waweze kushiriki pamoja. Ila tuendelee tu ku strengthen haya mahusiano na mashirikiano ili kuweza kuwatia moyo vijana wetu waweze kuona kwamba tuko pamoja na ninyi. Kwa hiyo mimi nisizungumze mambo mengi, naomba mambo mengi myazungumze ninyi humu ndani, mkubaliane, mpangane. Kwa hiyo mimi nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wajumbe wote wa mkutano huu kwa kuitikia wito wa kuhudhuria mkutano huu. Kwa sasa nitamke rasmi mkutano wa Baraza la Skauti mkoa wa Songwe umefunguliwa. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niwatakie discussion njema ambayo itakuwa itazaa matunda kwa mustakabali mzima wa skauti na mkoa wetu wa Songwe. Asanteni kwa kunisikiliza.